Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumepata nafasi ya kupiga story na Maya bwana. Ukumbuke bwana, First Love season 2 imetoka na kuna vingi ambavyo vilitokea kwenye season 1 na wengi tumepata nafasi ya kuviona zile changamoto za Maya alizozipata ama Madam Sweet bwana, mule ndani alikuwa anachanganyikiwa na kuvuruga sana watu, lakini kikubwa ambacho watu wengi sana wamekitamani kukiona ni mwendelezo. Maya nini hasa atakitazama? Ukizingatia kule bwana ametoka kakutwa na kesi, mwisho wa siku akafungwa, akatoka jela, sasa hivi hana hata mia. Alichokifanya bwana akaona bora akavamie James tu. Niko naye hapa tupige naye story, utapata kuvifahamu vingi kutokea kwake, lakini pia najua wengi mmefurahia, wengi mmeonyesha zile comment za kufurahia bwana baada ya kuona Madam Sweet ama Maya ameishiwa kwenye kila kitu. Niko naye hapa tupige naye story. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Niseme kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Maya, mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mimi mzima kabisa.
Niambie maisha yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu.
Harakati za hapa na pale.
Alhamdulillah.
Hivi tubaki na hili Maya au twende na Madam Sweet?
Mi naitwa Maya, Madam Sweet kwenye First Love.
Oh yeah.
Yeah.
Au kwa tubaki na hili Maya lenyewe sasa original.
Yes.
Lakini watu wanalipenda ili la Madam Sweet.
Hata mimi nimeona.
Umeona zile comment bwana Madam Sweet, Madam Sweet, ila Maya kama kuna namna hivi linapotea potea.
Lakini si unajua mimi msanii, kwa kila movie naweza nikawa na jina tofauti, lakini jina langu Maya.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa tubaki na Maya kwanza, ili Madam Sweet tulizungumzie tu kwa sababu lipo kwenye kazi.
Yes.
Okay. Kimoja kati ya kitu ambacho wengi tunatamani kukifahamu kutokea kwako bwana ni tuizungumzie kwanza season 1. Tuizungumzie zile kazi za mule, vitu vya mule vilivyotokea. Wengi sana walikuwa wanachukizwa na matendo yako, lakini pia walikuwa hawapendezwi na kile ambacho wewe ulikuwa ukikifanya. Mfano kumsingizia Kelvin kwamba umelala naye, end of the day unakuja kusema mimi nina mimba yako na nini, alafu mimba hauna. Mambo yalikuwa mengi, comment zilikuwa nyingi, kila mtu alikuwa akizungumza la kwake. Scenario ya season ya kwanza kuanzia tunaanza mpaka tunaimaliza First Love ilikuwaje kwako? Nini ulijifunza, lakini pia changamoto gani ulikuwa ukikutana nazo mule ndani?
Changamoto zipo, lakini ni changamoto za kawaida kwenye kazi. Yeah, na kitu ambacho nimejifunza ni kwamba hasa kwa upande wangu ni kwamba usilazimishe mapenzi. Yaani usilazimishe mtu akupende ambaye hakutaki. Yeah.
Ndio maana ukawa unaona bora ni hivi vingine nisivifanye.
Sasa kama unavyoona mimi mule nilikuwa nalazimisha kwa sababu nilikuwa yani sitaki kubishana moyo wangu. Moyo wangu nampenda mtu lakini yeye hanipendi. Kwa lazima nilazimishe. Kwa lakini nilichojifunza kwenye maisha ya kweli sasa kwamba sitakiwi kulazimisha mapenzi. Yeah.
Ilishawahi kutokea kwenye kawaida ama maisha ya kawaida Maya akafosi mapenzi kwa mtu? Yaani moyo wake unataka ila jamaa hataki kabisa, hana muda naye kabisa, ila Maya anasema huyu huyu hata kwa mganga nitamwendea, ndere nitafanya ili mradi huyu abaki kwangu. Ilishawahi kutokea scenario?
Kwenye maisha ya kweli?
Inatokeaga kwa moja moja.
Inatokeaga. Inatokeaga lakini
Iliwahi kutokea?
Inatokeaga.
Ilikuwaje? Bana ka story kaombea kidogo tu alafu tuendelee kuzungumzia hii season ya kwanza kabla tujaenda kwenye season ya pili, maana ujio wake ni mpya na nimeona mule ndani kuna mavitu madude ya maana. Tuzungumzie kidogo scenario ilikuwaje kuwaje?
Amna, unajua inatokeaga hivi mtu unampenda, unamuelewa lakini yeye hakuelewi.
Oh yeah.
Lakini ndio hivyo unakubali aende.
Ulikubali huja force?
Sasa unaforce vipi? Unaweza ukaforce mwisho wa siku kaangukia jiwe ujue.
Natamani kufahamu yeye alikuwa anazungumza nini wakati unaomba mimi nakupenda.
Alafu unajua nini? Mtu akiwa anakupenda, unajua. Mtu akiwa hakupendi, unajua. Yaani anajieleza kabisa.
Kwa ulikuwa unaona scenario gani kwa?
Najua yani kwa ananionyesha kabisa yani anipendi.
Ikafikia tu ukasema hapana, hapa sio kwangu tena.
Unaamua tu kumove on.
Sawa sawa. Tukija kwenye filamu yetu ama series yetu, tamthilia yetu ambayo tulikuwa tukiifuatilia ya First Love season ya kwanza, tulitazama mule ndani kitu kikubwa ambacho Maya alikuwa akikifanya, alifosi akasema yeye ni mjamzito. Iliwahi kukukuta kwenye maisha ukafosi kitu, ukadanganya kitu kwa ajili ya kupata kitu fulani?
Hapana.
Na Unatamani uje yani kuna ile kudanganya ili mradi upate kitu fulani, unasema hichi natamani nikipate lakini sina uwezo, acha nidanganye hivi ili nikipate.
Hapana, huwa sipendelei kuwa mwongo. Yeah.
Kwa hicho kinakupelekea wewe usiwe muongo kabisa kwenye maisha yako.
Yes.
Sawa bwana, tuizungumzie season ya kwanza kwa mara ya mwisho, maana nataka tuanze season ya pili. Tukiangalia mule ndani tumemaliza vibaya kwa upande wako. Kesi, mauaji, alafu mwisho wa siku rafiki ambaye tulikuwa tunamwamini akaja kuwa katugeuka kawa adui. Kitu gani ambacho umejifunza hapa kati na ile scenario ya kumwamini mtu alafu mwisho wa siku kawa sio ule mtu ambaye unamwamini kabisa?
Yaani nimejifunza kwamba kumwamini mtu sio vibaya, lakini inategemeana unamwamini kwenye wakati gani. Ndio hivyo, unaweza kumwamini mtu mwingine akakutendea mema, lakini unaweza kumwamini mtu mwingine akakutendea mabaya. Kwa hiyo kumwamini mtu inategemeana kwa wakati gani na huyo ni mtu wa aina gani kwako.
Zile komenti za chuki zilikuwa hazikuumizi?
Hapana. Najua ni kazi, najua pia ninachokifanya maanake kinawafikia watu kwa ukubwa. Kwa hiyo maanake wakikomenti vile najua mimi nafanya kitu kizuri. Yeah.
Ukitoka nje watu walikuwa wanazungumza nini hasa juu yako? Maana najua kuna vile vidole vya wewe.
Najua yaani mtu anakasirika kabisa na hisi kweli kile kitu nakifanya. Yaani kuna mtu anakuambia, ina maana kweli unawataka wanaume wewe? Naambia hapana, kazi yangu imetaka nifanye hivyo. Yeah.
Haikuwa ngumu kwako kuonyesha ile kitu ambayo ulikuwa unaionyesha?
Hapana, haijawahi kuwa ngumu.
Hakuna zile DM za wanaume, mbona mimi hujawahi kunitongoza? Afu kuna wale marafiki wa karibu ambao uko nao wenyewe wako na hiyo wana upendo na wewe, lakini wewe hujawahi kuonyesha love. Hawajawahi kukufuata kwamba oya, mimi siku zote naishi na wewe sijawahi kuona hichi kitu.
Hiyo ipo. Hiyo ipo, mtu anakutafuta anakuambia, mbona mimi si unitongoze tu mimi kama hakutaki. Kwa hiyo mtu anahisi ni kweli.
Okay.
Yeah, lakini ni drama.
Okay. Sawa. Tuizungumzie season ya pili. Imerudi by the way. Kwa nini ilikuwaje hapa tukachukua muda mrefu sana bila kuirudisha season ya pili? Nini hasa kilitokea? Ni management ama?
Mimi hapo sasa, mimi hapo sihusiki, ni ofisi. Sababu wanayoandaa ni ofisi. Kwa mimi hapo sihusiki kabisa, ni kampuni najua.
Okay. Hamkuambiwa labda process kuna vitu hapa vimeingiliana kati na nini ndio maana.
Hapana.
Sawa sawa. Tumerudi bwana, umemuona? Ana ajifanya ana mimba.
Namuona kwa mbali kama anakuja kuja hivi. Namuona.
Kuna namna tunampangia mpya.
Wewe subiri.
Tunampa cha kwake.
Namtazama.
Kwenye jicho la tatu. Asimwangalie kwenye macho mawili, muangalie kwenye jicho la tatu.
Mimi namvutia picha tu.
Iko siku.
Si unajua mimi sijai kupoa.
Nakuaminia. Kwenye swala la uadui tu.
Ish, mimi tena.
Wewe ni namba moja. Tunamtegemea kumtengenezea kubwa la kwake.
Asubiri.
Sawa sawa. Hii scenario ya kutoka jela alafu unakuta rafiki yako ndo adui yako namba moja, kwako imekutengenezea future gani?
Imeniumiza sana kiupande wangu. Imeniumiza mno mno. Yaani mtu ambaye kwa ananipa madili, ananipa yani plan nini nini afu lakini amekuja kunigeuka kiwango kikubwa ambacho sijategemea.
Tukimwangalia James ni rafiki wa aina gani?
Hey, mnafiki. Kwa sababu kama hivyo alikuwa ni mtu wangu wa karibu, mara amenigeuka. Yaani haikuwa afuatilii chochote kuhusu mimi nilivyokuwa jela.
Na hajawahi kuja kabisa.
Kabisa.
Hata kukutembelea.
Yaani kabisa.
Kuna namna James kahusika kwa kuweka wewe ndani, sio?
Hata mimi naona hilo.
Unalitazama kwa jicho la ngapi?
Amenikasirisha sana.
Kuna namna kama kahusika hivi. Usikute yeye ndo alokuchongea.
Ngoja tuone.
Hivi ulishakaa ukafikiria namna ya kufuatilia mali zako na nini?
Mali zangu nipo kwenye harakati hizo.
Tukizungumzia Madam Sweet kwenye season 2, amerudi kwenye nafasi gani? Ataendelea kumtaka Kelvin ama kuna namna atalipiza kisasi kutokana na kile ambacho kilitokea?
Sasa hapo tusimalize utamu. Subiri muone.
Okay. Kuna comment nazionaga mule ndani
Comment gani?
za kusema afadhali Madam Sweet karudi akiwa hana chochote.
Sasa ndo wasubiri waone.
Au kuna zile hela zilichimbiwaga chini ya nani?
Watu tunahifadhi vitu, inawezekana ikatokea nikawa na pesa au nisiwe nazo kabisa.
Lakini scenario ya kuishi maisha ya kimaskini kutoka kwenye utajiri kuanguka mpaka kwenye umaskini kwako imekutengenezea nini sasa hivi? Maana tukitazama Madam Sweet tuliokuwa tunamtazama mwanzo, ofisi, pesa, biashara, maisha ya kujidai, bata kwa wingi, ana uwezo wa kufanya chochote juu kwa sababu tu ana pesa. Sasa hivi tunamuona hana. Hata kula yake pia inabidi amtegemee James kwa sababu James ndo rafiki yake anayeishi naye sasa hivi. Kidogo tu.
Yaani hilo linaumiza hata kwenye maisha ya kweli. Kutoka juu kushuka chini inaumiza zaidi kuliko kutoka chini kupanda juu ndo inakuwa nzuri. Ya, hiyo imeniumiza kwa sababu yani yeye ndo nilimwajiri, lakini yeye ameanza kunilisha. Inaumiza.
Kupa pesa ya matumizi.
Inaumiza sana.
Okay. Kuna namna Kelvin tukimtazama kwenye hii season 2 tunamuona kwenye nafasi gani sasa hivi? Mwanaume ambaye anajali sana ama tusubirie tuendelee kuona vinavyoendelea? Maana huku mwanzoni alikuwa anajali sana kwa huyu mwanamke wake. Sasa hivi tena tunahisi anaweza kadumu kwenye hii ndoa yake yeye na Ana.
Lakini anaonekana anajali. Kwa mtu anayempenda lakini.
Hajaona vile vitu vyake.
Kwa mtu anayempenda.
Pia akimwona Madam Sweet karudi itakuwaje?
Sasa hapo ndo tatizo litakapoanzia hapo.
Sawa sawa. Na sisi tumejipanga.
Ni jambo la kuzungumza tena hilo. Ish, niko strong.
Sawa sawa. Tuambie mashabiki, season 2 imerudi lakini pia vingi ambavyo vimeandaliwa, tuwaambie wao.
Jamani mkae kwa kutulia, mtuombee sana, sisi ni familia yenu na nyie ni familia yetu, tunawapenda sana. Alafu pia mtegemee vitu vikubwa sana kutoka kwetu kwa sababu tunapenda kuwapatia vitu vizuri jamani. Sisi kama Donta Family tunawapenda sana sana sana.
Kuna watu wanasema lile jicho la Madam Sweet mbona kuna namna kama anamtamani sana Kelvin. Nikasema Wanafiki nyie.
Jamani, yani kwenye jicho gani labda?
Ona jicho unamwangaliaga kila kuna namna kama huyu angekuwa kweli huyu.
Jamani.
Sio mimi. Mimi nimefikisha comment za watu. Mimi sijahusika kwenye hilo swala. Na siwezi kuongea unafiki. Ramadhani nakaribia ujue.
Kwenye nini? Kwenye movie, kwenye
The way unavyomtazama, yani kuna namna kama unasema huyu kama ingekuwa kweli hivi, akawa wa kwangu.
Amna. Jicho langu tu limelegea, si unajua?
Kwa maana hapo ni jicho, sio wewe. Wewe uhusiki kwenye hiyo kesi.
Sipo kabisa, jicho langu.
Waache kukusingizia.
Jicho langu phone
Ni jicho lenyewe. Ni jicho lenyewe.
lenyewe limejitenga.
Waache kukusingizia. Lakini Kelvin ni mwanaume wa aina gani?
Ni mwanaume mzuri, mwenye akili, yeah.
Pengine tukimtazama anaweza akawa, yani anaweza akawa anafikia vile vigezo vyako ambavyo unavitamani mwanaume wako awe navyo.
Anaweza ni mwanaume, ndio maana nimesema ni mwanaume mzuri mwenye akili, anajitambua. Kwa sidhani kama kuna mwanamke ambaye hataki mwanaume anayejitambua.
Okay. Sawa bwana. Mimi nataka tuzungumzie kitu kimoja ambacho nimekiona watu wengi sana wamekizungumzia huko mitandaoni. Hasa ni kuhusiana na hili swala la masingle mothers. Kuna mtu bwana ametukana watu huko masingle mothers na nini na nini, maneno akawa mengi, akawasema oh, masingle mothers hamjielewi, lelelelelelelele, maneno mengi. Mwisho wa siku akaita mpaka malaya. Shakumsi matusi, mtanisamee mashabiki, lakini alizungumza hivyo. Hivi ni sawa kumwataki mtu ambaye analea mtoto peke yake pasi na kujua kipi alikipita?
Hapana, ndio maana kila mtu anakuwa na maisha yake, alafu maisha ya mtu huwezi kuyajua. Kwa mpaka mtu akawa single mother ujue amepitia kitu gani. Labda anaweza akawa alikuwa ameolewa lakini mwanaume wake akafariki, mwanaume wake labda akaoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo vitu vingi vinakuwa.
Alafu kamtelekeza.
Yes, vitu vingi vinapitia. Kwa hilo mimi siwezi kuzungumzia sana kwa sababu labda hata yule alikuwa anazungumza kuna kitu alikuwa amekiona. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia sana, lakini sio vizuri.
Unaamini kwamba mtu ambaye analea mtoto peke yake ni muhuni ama ni malaya?
Hapana.
Hauamini kwenye hilo?
Siamini kabisa kwa sababu kila mtu anajua maisha yake.
Unasema ukiwa na wanaume wengi ndio inapelekea wewe kuwa single mother.
Sio kweli. Ndo kama nimesema kwamba anaweza kama mume wake amefariki au kamuacha kaoa mwanamke mwingine. Kwa sio malaya.
Yote ni inatokea. Sawa sawa. Nizungumza jambo na watu ambao wanawataki sana masingle mother.
Sio vizuri jamani. Tuishi kwa upendo. Huo unakuwa ni chuki.
Okay. Sawa sawa. Mimi niseme asante sana kwa muda.
Asante.